Na mimi naitwa yani Shix Baby ama Mama Nice.
Aha. Mama Kenais.
Yes.
Mama Kenais, tuko Eldoret City, the home of champion.
A home of champions.
We uko kadi ama hujachukua kadi?
Mi niko kadi mbaya na ngoja tu sasa ile siku.
Mhm. Mhm.
Si ndio hapo sasa.
Na wale watu hawajachukua kadi, umuhimu wa kuchukua kadi ni nini?
Nawaambia watoke saizi kwa manyumba zao, wakimbie, wachukue kadi, waache ujinga.
Mhm.
Ndio hiyo siku tujitokelezee kutokelezea.
Wache ujinga.
Waache ufala.
Ah, ikifika siku ya kura vijana wengi wataanza kusema hatuna kadi, hatuna nini, na sahii serikali imetoa kadi, kila mtu achukue kadi. Wewe unaweza
Hao wanafaa kuchukuliwa wapigwe makofi mingi sana. Kwa sababu sasa hivi wanafaa kuwa kadi, wanafaa kuwa wamechukua kadi. Na mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Hapo sasa.
Unaona 2027 vijana wengi watajitokeza kupiga kura.
Tumejitokeza mtu wangu, tumejipanga. Tumejipanga, tutatoka mapema. Yaani sisi ndio tutatoka pale mapema. Tumeamua hiyo siku ni mapema na mapema ndio best. Yes.
So mtaanzia hapo kwa president mkikuja mpaka kwa MCA.
Tunaanzia kwa Porezo tukiteremka mpaka kwa MCA na wa women rep. Yes.
Wale wajafanya kazi.
Wale hawajafanya kazi hatuna budi ila kuwaambia warudi nyumbani waende wakalime. Yeah. Yes.
Alafu kuna hii story inaendelea magunsin.
Ehe.
Wewe kama Gen Z unaichukulia aje?
Magoons waendelee kufanya tu kazi zao kwa sababu goons ni goons.
Waendelee kupiga watu.
Kama ni kupiga watu wana watu, kama wametokelezea tutafanya nini? Hata wakomboka, hata wako kadi.
Na kwa mfano 2027 kila kiongozi akishapata kura au magunsi wataenda wapi?
Magoons watapata kazi.
Wapi sasa? Na kiongozi atakuwa amepata kwa serikali, hahitaji sasa magunsi, au wataenda wapi sasa?
Ndio sasa waanze kujipanga na mapema na waache siasa, watafute kazi wafanye. Yeah.
Na kwa wale ambao wanatumiwa na wanasiasa sasa hivi wenye wako uongozini, alafu baadaye wanasiasa wapoteze hiyo kiti chao, watafanya kazi gani sasa?
Kuambia tu waache ujinga. Waache ujinga, watafute kazi wafanye. Yeah.
Wache ujinga, tafute kazi wafanye.
Watafute mboka.
Ah.
Yeah.
Na ukiangalia kati ya Sifuna na hii timu yake wako na Gen Z na vijana sana. Wewe unaona ni kama hiyo timu itakuja ichukue uongozi?
Yaani sisi ndio Sifuna.
Oh, nyinyi oh,
Yaani sisi ndio Sifuna.
ni nini nafanya mnapenda Sifuna?
Tunampenda Sifuna mwanzo, mimi nikimpata Sifuna mali ndampata. Sifuna ni mali safi.
Ni nini alifanya hii yenye mnasema tu?
Hawezi elewa, sisi ndio tunajua.
Ah.
Yeah.
Anasema kwamba yeye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, lakini anasema hawezi fanya kazi na Oburu.
Of course.
Kwa mtazamo wako, unaona atoke ODM asalie katika chama hicho cha ODM?
Maamuzi itakuwa ni yake, manake hatuwezi jua pia naye wamepanga vipi. Unajua wenye siasa tunajua sisi, lakini wakifika pale wako pamoja. Yeah.
Watu wa Eldoret wanasemaje? Two term ama one term?
Hapo sitasema manake sijui nani wananiangalia, lakini tuko pamoja.
Tuko pamoja. Wa 2027 itaamua nani winner na nani loser, na wale watashindwa.
2027 ndio itaamua hapo sasa. Ehe.
Unaona ni kama hospitali zitakuwa na wagonjwa wengi sana because
Watu watakuwa wagonjwa, watalazwa, manake watapigwa na mshtuko. Yaani watapigwa na mshtuko ingine noma sana.
kwa hivyo unamaanisha serikali iandike madaktari wengi.
Madaktari washa hata saizi kuna wale wana train wameshaanza kupata kazi, manake 2027 ni kumoro. Yes.
Wazi, thank you sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Shix Baby.
Shakes baby, of course, kutoka kwangu presenter Kala.
Yes.